Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, karibu sana katika channel yako pendwa, channel ya Baba D TV. Stori kubwa ni kuhusiana na meneja habari wa klabu ya Yanga na sakata la kujiuzuru kwake. Je, ni kweli Ally Kamwe amejiuzuru au ni kiki tu za hapa mjini? Stori iko hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, meneja habari wa klabu ya Yanga ndugu Ally Kamwe ameandika bango moja matata sana ambalo wadau wengi hususan wadau wa michezo wanatafsiri kwamba andiko hilo ni taarifa ya kujiuzuru kwake Ally Kamwe. Bango hilo linasemaje? Na mimi nitasoma hapa kama alivyoandika Ally Kamwe. Anasema hivi: a good dancer must know when to leave a stage. Alafu anatafsiri anasema, mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, yani hapa akiwa amemnukuu Patrick Lumumba. Anaendelea kusema kuwa na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lilokuja mbele yetu. Anaendelea kusema Ally Kamwe, muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Anamalizia kwa kusema daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Sasa hii taarifa ndio ambayo imepelekea vyombo mbalimbali vya habari pamoja na wadau mbalimbali wa habari na wachambuzi wa michezo hususan soka kutangaza ama kusema kwamba Ally Kamwe amejiuzuru, na wengi wanahusianisha kujiuzuru kwa Ally Kamwe na ujio wa Haji Sunday Manara. Baba D TV kaamua kutalii katika kurasa mbalimbali za wadau mbalimbali wa soka, wakiwepo wachambuzi, wakiwepo wasanii na watu wengine mbalimbali kuangalia wao wanazungumzia vipi swala hili la Ally Kamwe. Aha, tukianza na huyu mchambuzi anaitwa Hans Rafael, yeye katika ukurasa wake akasema, mbona vyanzo vyangu vinapingana na taarifa yake, huenda huu ni mtego. Hans Rafael anaamini kwamba huu inaweza kawa ni mtego. Lakini vile vile mchekeshaji maarufu anayejulikana kwa jina la Mr. Mwanya, yeye ameandika, anasema hivi: binafsi msemaji ninayemtambua ni Ally Kamwe, hapo hata aje nani sielewi chochote aise, na nikuambie tu bro, Ally Kamwe hapo huondoki aise, labda sio Mwanya mimi nkajua prank, kumbe kweli baada ya kuona kwa miradi hayo aise, hapo huondoki kaka. Kama kuna mtu kaandaliwa anakuja, basi atafutiwe kazi ingine umo umo idarani, ila wewe hapo hutoki, usijidanganye na tuposti twako. Baki Ally Kamwe, mimi nakukubali sana kwenye hicho kitengo. Huyu ni Mr. Mwanya. Lakini mchambuzi mwingine wa soka Wilson Oruma, yeye anaandika, najua kwa nini Comrade anaweza kuondoka Yanga Afrika, lakini kwa sasa nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba it's happening. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi, mzee wa Jambia. Huyo ni Wilson Oruma anayejulikana pia kwa jina la mzee wa Jambia. He. Lakini vile vile msanii maarufu sana Chege Chigunda, yeye pia katika ukurasa wake ameandika hivi: da, tulishakuzoea mtaalamu Ally Kamwe, ila wala msijisahau. Ehe, basi hao ndio wadau wachache ambao tumefanikiwa kutalii katika peji zao na kuona ni kwa namna gani wanazungumzia hii taarifa ya kujiuzuru kwa Ally Kamwe na katika kitengo hiko cha habari ndani ya klabu ya Yanga. Je, wewe mdau, wewe shabiki ama wewe mwanamichezo na mfuatiliaji wa soka hapa nchini Tanzania unasemaje kuhusiana na hii taarifa? Je, unaamini kwamba Ally Kamwe amejiuzuru?
Au ni kiki au kuna kitu hapa kinatafutwa au ni mtego kama ambavyo wadau wengine wanasema? Basi usiache kutushushia hapo komenti yako, maoni yako kuhusiana na hili sakata. Lakini na Baba D TV tuseme, na sisi tutakuwa watu wa mwisho kuamini kwamba Ally Kamwe amejiuzuru. Basi mpaka siku nyingine, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Baba D ndani ya Baba D TV. Bye bye.